Napenda kujibu swali la Mheshimiwa Nora Waziri Mzeru, viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inayo mikakati mbalimbali ya kuwezesha wadau wake kuwekeza katika kuzalisha vipaji vya michezo hususani mpira wa miguu, ikiwemo kuandaa miongozo na kanuni mahususi zinazowalinda wadau wanaoanzisha shule maalum za kukuza na kuendeleza vipaji vya michezo, yani sports academies, ili kuhakikisha wananufaishwa na uwekezaji wanaofanya. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hatua kadhaa nyingine, serikali inawaunganisha wadau hao na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kupitia programu kadhaa za kuibua na kuendeleza vipaji zikiwemo UMITASHUMTA, UMISETA na UMISAVUTA. Aidha, serikali imeanzisha mafunzo ya elimu ya michezo ngazi ya stashahada na stashahada katika vyuo 6 nchini, vikiwemo vyuo vya ualimu Butimba, Korogwe, Mpwapwa, Monduli na Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya. Halikadhalika, serikali inaendelea kuimarisha utoaji wa mafunzo ya shahada ya kwanza katika elimu ya michezo kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa lengo la kuongeza idadi ya wataalamu wa kufundisha michezo ili kupunguza gharama za uwekezaji.
Mheshimiwa Mzeru.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza kabisa, nimshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kujenga na kuboresha viwanja vya michezo nchini. Swali langu, je, serikali imejipangaje kuendeleza vipaji vya vijana hao? Na je, serikali ina mpango gani wa kujenga na kuboresha viwanja vya michezo mashuleni na kwenye vyuo? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru Mheshimiwa Nora kwa maswali yake mawili ya nyongeza. La kwanza, mpango wa serikali kuendeleza vipaji. Kama nilivyosema katika swali la jibu langu la msingi, serikali kwa kushirikiana na TFF tunaandaa mashindano mbalimbali ya vijana ili vipaji ambavyo vimeweza kupatikana viweze kukuzwa na kuendeleza kupitia mashindano hayo. Tunafahamu kuna ligi ya under 17. Lengo ni kuonyesha vipaji hivyo vinakuwa vipi. Tuna UMISETA na UMITASHUMTA ambayo kesho Mheshimiwa Waziri Mkuu ataenda kufungua kule Tabora. Mashindano hayo yote yana lengo ya kuhakikisha kwamba vipaji vinavyopatikana vinaweza kuendelezwa. Katika kituo cha TFF Tanga na Dar es Salaam, mafunzo ya kuendeleza vipaji hivyo yanaendelea hata hivi sasa ninavyoongea, wataalamu wako wanatoa mafunzo hayo. Kwa hiyo tunahakikisha vipaji hivyo vitaendelea. Katika swali la pili, katika bajeti tuliyopitisha mwaka huu tarehe 23 Mei, tulisema serikali na mpango wa kujenga shule 56 ili kuzibadilisha kuwa shule za michezo. Shule hizo 56 ambazo zitakuwa ni shule mbili katika kila mkoa Tanzania bara na visiwani, zitakuwa ni mahususi wa kuchukua vipaji hivyo na kuviendeleza, lakini kuendeleza miundombinu ya michezo katika mashule hayo.
Mheshimiwa Sanga.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Moja kati ya wadau wakubwa wa michezo ni serikali, na serikali ina shule zake za sekondari na za msingi. Wanafunzi wengi hawana vifaa vya michezo. Je, wizara haioni mkakati wa makusudi kuwasiliana na Wizara ya Fedha mkashusha kodi kwenye vifaa vya michezo mashuleni ili kusapoti watoto wapate vifaa vya michezo, kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa kwenye taifa letu?
Mheshimiwa Waziri.
Kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika na nimshukuru Mheshimiwa Festo Sanga kwa ufuatiliaji mzuri wa maendeleo ya michezo. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi karibuni serikali kwa kushirikiana na TFF tumegawa mipira 1000 kwa ajili ya wanafunzi katika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na visiwani. Tumepokea wazo lake, tutaongea na Wizara ya Fedha kuhakikisha kwamba tunatoa au kupunguza kodi katika vifaa vya michezo ili vijana hao wengi na Watanzania kwa ujumla waweze kumudu vifaa hivyo.
Mheshimiwa Tarimba.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Nimefurahi kusikia kwamba Tanzania tuna ligi ya under 17, lakini ligi hii haionekani kuwa promoted. Je, serikali haioni haja sasa ya kuvitaka vilabu vya Premier League kulazimishwa kuwa na timu za under 17 ambazo zinashiriki katika hiyo Premier League?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa Abbas Gulam Hussein Tarimba kwa mchango wake kuendeleza michezo. Nilimuona akishangilia kombe lile la Yanga hivi juzi, lakini ningemwomba pia angeshangilia na lile la Simba la Muungano. Kwenye swali lake la msingi, Mheshimiwa Naibu Spika, ligi ya under 17 inaendeshwa na vilabu vya Championship. Ligi ya under 20 inaendeshwa na vilabu vya Premier League. Lakini nimepokea wazo lake kwamba vilabu vya Premier League sasa navyo viwe na ligi ya under 17 na ligi ya under 14 katika mkakati wa kuibua na kukuza vipaji.
Kwani Tarimba hujui kama Simba tayari wanayo under 17? Kaa chini Tarimba. Waheshimiwa.